Kikosi cha Fountain Gate FC ndugu yetu Issa Mbuzi, tukizungumza naye hapa baada ya mchezo kati yao na kikosi cha Tanzania Prisons, na mchezo ukimalizika kwa wao kuweza kupoteza kwa idadi ya magoli 3-2. Issa, tumekuwa tukizungumza pia na moja malengo yenu, mnasema mnahitaji kuweza kuona kwamba timu yenu ikifanya vizuri zaidi msimu huu, lakini tayari imepoteza leo mchezo wa pili katika michezo 7 ambayo imekwisha kucheza. Imetoa ishara gani hasa mechi ya leo kuweza kupoteza ili hali mlianza kuongoza?
Kwanza ni shukuru mechi imemalizika salama, hakuna injury wala changamoto yoyote ambayo imetokea kwa upande wa wachezaji wetu. Wamepambana. Niwapongeze Tanzania Prisons kwa kupata ushindi wao wa kwanza msimu huu. Haikuwa mechi rahisi na nilizungumza kwamba haitakuwa rahisi kucheza na timu ambayo haijapata alama tatu kwenye uwanja wake wa nyumbani, timu ambayo haijashinda mchezo wote tangu msimu umeanza.
Yeah, sure.
Kikubwa ambacho pengine wametuzidi wenzetu, nadhani walikuwa more aggressive, walitumia nguvu sana wakijaribu pia kuwabana washambuliaji wetu. Ukitazama walikuwa wanacheza watu sita mpaka saba kwenye eneo lao la kujilinda. Nafikiri hiyo ikawa imechangia pia na sisi kidogo kulose concentration na tukawa tumeshindwa kuscore baada ya kupata mabao mawili ya haraka haraka. Kwa hiyo atu inamishi vichwa chini, tunainua vichwa juu. Ni kama dhahabu tu, lazima ipite kwenye moto ili ije kuwa bidhaa bora baadaye. Hiki ambacho kimetokea leo kinachagiza mbio zetu za kuendelea kuwa mabingwa msimu wa 2024-2025. Lazima usikie uchungu wa kupoteza mechi kama hivi. Yaani unapoteza mechi ambayo tayari ulishaitawala, unapoteza mechi ambayo tayari ulikuwa una asilimia kubwa ya kushinda. Hiyo inazidi kutufundisha sisi na kutujenga kuona lazima tupambane zaidi na zaidi kwenye kila mchezo. Kwa hiyo nawapongeza Tanzania Prisons, lakini nawaambia watakuja Tanzanite kwa raha.
Na ulizungumza pia kwamba lazima mhakikishe wakati mnaenda kwenye break hii ya timu za taifa mtakaa kileleni, lakini kileleni kumegoma bwana.
Nadhani bado tuko pale nafasi ya pili, tofauti na mabao mawili tu, kwa alama na sisi tunazo 13. Kwa bado malengo hajatetereka sana, bado tuko kwenye nusu ya malengo. Nadhani pacha leo atakuwa na enjoy zaidi, anafurahi kwa sababu nafikiri alikuwa anatetemeka.
Kwamba mtamshusha hapo.
Tunaongoza kwamba da wakikaa hapa juu, maana tungekaa pale ndio ingekuwa bye bye. Kwa hiyo nadhani hata dua pia za watu wa Singida kule zimesaidia sana na sisi leo kutofanya vizuri, lakini mimi naamini hiki ambacho kimetokea leo, Tanzania Prisons wamewaponza watu wengine ambao tunakuja kukutana nao.
Yeah.
Wamewaponza KMC, wamewaponza Mashujaa, wamewaponza na Black Star.
KMC. Timu tatu zimeponzwa eh.
Yaani hapo wameponza, wao wanakuja watatu hapa mbele. Wameponzeka kwa haya matokeo kwa sababu hatutakubali tena kufungwa. Hiyo
Na hapo pia mnaenda kwenye likizo fupi, mwalimu anaenda kufanya kazi bila shaka.
hii likizo mwalimu alitoa siku 5 za mapumziko. Nina wasiwasi na Don Carlo Muya. Anaweza kaweka siku 2. Nina wasiwasi naye sana. Anaweza akasema bana, hizi 2 nendeni mkaona wake zenu, tunarudi hapa. Tunaitafuta kasi ya kwenda kumbonda mtu kwenye mechi zinazofuata. Kwa hiyo Tanzania Prisons wametuongezea kasi, na amempiga chura teke pa. Hapo ni mwendo wa kudanki danki tu. Yaani anakuja mbele tena ana bahati.
Bana, sawa afisa habari, lakini bado tumeshuhudia pia wakati huu tumeona wachezaji watatu wamepata nafasi ya kuweza kuitwa kwenye timu mbalimbali za taifa. Tumeshuhudia pia Mokono akiitwa kule Burundi, lakini pia kuna mchezaji ambaye ameitwa Kenya bila shaka, pamoja na Selemani Mwalimu ambaye ameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Hii imetoa ishara gani na ni furaha kiasi gani kwenu kama Fountain Gate?
Mimi nathubutu kusema tulikuwa tuna deserve kutoa wachezaji wengi zaidi, lakini kama ambavyo unafahamu national team ni ya kila mtu. Kwa hiyo Selemani Mwalimu nimpongeze, nafikiri anastahili kuwepo kwenye hiyo squad. Mabao 5 kwenye mechi 7 na assist 2 sio jambo, assist 1 sio jambo jepesi, kwa maana kwenye mechi 7 amechangia magoli 6, sio jambo jepesi. Ninaamini kama atakwenda kutumika kwenye mechi zinazofuata wakiwa na uwezo wa Taifa Stars, basi atakwenda kutufurahisha Watanzania dhidi ya DR Congo.
Dhidi ya DRC Congo.
Edinho Mokono, jezi namba 16, naye anakwenda timu ya taifa Burundi. Mechi zilizopita kwenye mechi 2 alifunga bao 1. Na kuna kijana anaitwa Odhiambo Omolo ambaye bado hajaanza kuonekana kwenye timu yetu, na ameitwa Kenya. Kwa hii inaonyesha ni kiasi gani sisi tuna timu bora, timu ambayo inaundwa na wachezaji wengi ambao wanastahili kucheza kwenye timu zao za taifa.
Sawa, hili la umuhimu pia tumeshuhudia pia kwenye Instagram yako umeposti hapo kwamba wachambuzi wataichambua hii. Ilikuwa na maana gani? Labda inawezekana kuna hii mechi dhidi ya Prisons kuna penalti ambayo ina mashaka.
Nadhani watu mpira wameuona, na ndio maana mimi nimesema Ifike wakati, unajua mpira wetu unakwenda mbele unarudi nyuma, unakwenda mbele unarudi nyuma kwa mambo madogo madogo kama yale. Najaribu kutafakari distance ambayo mwamuzi alikuwa na line 1 alikuwa, tukio ambalo limetokea, yani mchezaji anakwenda kufanya sliding tackle, yani unajua ile wako hivi sambamba, alafu unatoa adhabu kubwa kama ile, nadhani haikuwa sahihi.
Ndio.
Nafikiri wanapaswa kuwa makini zaidi. Kuna ubinadamu ndio tunakubali, lakini kwenye matukio kama yale yanafifisha mbio zetu. Mimi naweza nikasema leo tumezulumiwa waziwazi, watu wameona, kwa sababu uzuri mpira wetu unaonekana kwenye runinga, watu wameona.
Wazi, yeah.
Kwa hiyo nadhani wakati mwingine wanapaswa kuwa makini zaidi na kwa sababu unamdhulumu mchezaji ambaye ama unaidhulumu timu ambayo pengine ilikuwa inakwenda kufanya vizuri. Mimi naamini kama isingetokea ile incident, pengine sisi tungemaliza dakika 90 hapa tukiwa tuna alama 3. All in all, mechi imemalizika, hakuna wa kumtupia lawama. Hiyo nasisitiza. Sisi hatuna wa kumtupia mtu lawama. Tunajilaumu sisi wenyewe, tumeshindwa kumkanda Tanzania Prisons hapa ambaye alikuwa yuko unga unga. Kwa hiyo tunarudi nyumbani kuona namna gani tunarejesha hiki ambacho tumekipoteza kwenye mechi zinazokuja.
Bwana, shukrani sana. Huyo ni afisa habari wa kikosi cha Fountain Gate FC ndugu yetu Issa Mbuzi, tukizungumza naye hapo mambo kadhaa kuhusiana pia na mechi ambayo wamepoteza msimu huu. Ni mechi yao ya pili, walitoka kupoteza game yao ya kwanza dhidi ya Mnyama Simba mechi ya kwanza, lakini pia amepata nafasi ya kuweza kupoteza mechi nyingine ya pili katika michezo 7 ambayo wamekwisha kucheza. Wamepoteza michezo miwili wakiweza kutoa sare mchezo moja na kuweza kupata ushindi katika michezo minne ambayo wamekwisha kuicheza. Pascal Ndambo, Soka Place.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia pumzi, tuko hapa sasa hivi tunaongea kwa kumaliza hii mechi salama bila kupata injury. Najua imetuumiza sisi walimu, wachezaji wangu, pia na wapenzi wetu ambao wametoka safari ya mbali kuja kutushangilia. Viongozi wangu watakuwa hawajafurahia kazi ya leo. Tumefungwa, of course tumepoteza, ndio matokeo yanapo katika soka na matokeo ya aina tatu. Sisi tutakwenda kufanya ya kwetu yanayotuhusu sisi, na kila mtu aliyehusika katika mchezo huu naye ataenda kujiangalia kazi yake aliyofanya kama kaifanya vizuri, ili tuboreshe ligi yetu, michezo iende kwenda iendelee kwa juu.
Unabaki nafasi ya pili mwalimu, kwa pointi takriban 13 baada ya mechi 7 nadhani. Kwa namna unavyoona trend ya Fountain Gate ukiwa head coach, unaona wapi nafasi yenu kwenye malengo yenu?
Yeah. Malengo yetu ni kufanya vizuri zaidi, na wanasema the best never rest. Hatuendi kupumzika, tunakwenda kuendelea kufanya kazi ili tuendelee kufanya vizuri basi.
Mwalimu, mlionekana kulalamikia tukio la penalty. Kwa maoni yenu kama benchi la ufundi, nini ambacho mlikiona?
Tuende tukaangalie wote katika huko katika TV, alafu tutapata majibu. Nisije nikawa anasema kitu ambacho pengine inaweza kuwa ni kweli ni penalty au sio penalty, mimi siwezi kujua, kwa sababu hapa tunapoangalia mpira sisi wakati mwingine wakiwa na VAR watu wanaona sawa, eh? Hilo tuachie waamuzi.
Sawa, labda pia kuna hili pia naona kama ni mwendelezo wa mambo kama haya. Je, ninyi kwenu maoni yenu yapoje? Labda kuna haja yote ya kuweza hata kuhitajika kuwa na marejeo ya ziada?
Wanaohusika na hiyo kazi wapo, wanaona, watafanyia kazi.
Maoni ya
Mimi kazi yangu kufanyia kazi sehemu yangu. Kila mtu anatakiwa kufanya kazi yake bora. Mimi najitahidi kufanya kazi yangu vizuri basi, na wengine najua watafanya kazi yao vizuri, wako wasimamizi wa hizo shughuli.
sawa, lakini timu yako imekuwa ni bora sana kwenye eneo la kufunga, lakini pia bado na changamoto ya kuruhusu zaidi magoli.